Mtazamaji wa ODTV na karibu tena, ni wiki nyingine mwanana, michuano ya kombe klabu bingwa bara Ulaya zinarejea kesho Tuesday na vile vile Wednesday kuna mechi kibao. Nataka tuangazie jumla ya mechi tano kesho, tatu na hatimaye siku ya Wednesday tuangazie mechi mbili. Na kama kawa ndani ya kipindi niko na weledi wadadisi katika masuala haya, aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech upande wa kushoto, na katikati mwa uwanja yuko mwanahabari wa michezo Curtis Wakije. Na haraka haraka tuweze kuanza jamaa, wiki imekuwa sawa. Champions League round of 16 second leg. Arsenal anapiga dhidi ya Leverkusen. Katika mechi nne Dennis, Arsenal hajapoteza dhidi ya Leverkusen, ameshinda moja, amepiga sare mbili. Inakuwaje?
Hatapoteza bado. Arsenal itashinda 4-1.
Arsenal inapata ushindi wa mabao 4-1 kuambatana na Dennis. Curtis?
Nafikiri hawatapita. Wameonyesha determination na hizi game wamecheza za mwisho, na nafikiri hii mechi watashinda, lakini goal goal watu watasikia fiti, itaisha 2-1.
2-1 anasema Curtis Wakije. Kije. Tusonge katika mechi inayofuata. Chelsea anapiga dhidi ya PSG. Mechi tano ambazo wamecheza hawa wawili, Chelsea hajapata ushindi jamani. Dennis, nitarejea kwako. Umepiga pamba ya PSG, wanapiga mechi ya mkondo wa pili dhidi ya Chelsea. Mtazamo wako?
Watashindwa lakini Chelsea no, and Paris watashindwa but watani qualify cause hizo bao zilikuwa mingi tano. Chelsea inaweza shinda 2-1 ni 3-1 but Chelsea watatoka, but Chelsea watashinda. Watu wa goal goal wako sawa na over wako sawa.
Curtis, mechi ya mkondo wa kwanza jumla ya mabao 7 yaliweza kufungwa. Wachezaji kibao waliudhika, wengine wakasherekea. Mtazamo wako?
Mechi hii naipa PSG bado. Ukiangalia experience na kaliba ya wachezaji wale wako pale, kocha pia. Nafikiri Chelsea wana shida zao na kuzitatua si hivi karibuni. Labda tuongele Chelsea msimu ujao. Kwa hivyo ndawapa ushindi PSG wakiwa Stamford Bridge, watashinda mabao 3-1.
Mechi inayofuata Manchester City inapiga dhidi ya Real Madrid. Kumbuka kwamba mechi ya mkondo wa kwanza mwana Madrid akamsakama Chelsea, alimsakama nani? Alimsakama Man City mabao 3-0. Hai, Curtis. Hii mechi sikumuona Silva. Hii mechi sikumuona, sikuona wachezaji wa City. Ilikuwaje mechi hii?
Hii mechi nafikiri makosa pia ni ya coach. Real Madrid huwezi cheza vile wao wanacheza. Kwanza wakiwa kwao pale nataka unazuia, mkipata mnamwachilia Haaland anafanya mambo yake, mnarudi tena mnazuia, mnakubali kwamba hawa kwa kucheza ni wazuri, kwa hivyo mnawaachia mpira, lakini nyinyi mkipata ni counter. Lakini hawa waliamua watacheza kama Real, wakafunguka 3 mtungi, bonge la hat-trick Valverde.
Valverde anapiga bao 3 katika mechi hiyo ya mkondo wa kwanza. Dennis, Man City amepoteza mechi 3 kati ya 4 anapocheza dhidi ya Real Madrid. Na nataka pia uongezee hapa, huyu Madrid anapocheza ligi na Madrid ambaye anacheza Champions League wametofautiana sana.
Kwanza Curtis hajasema matokeo yetu
Ai, mnapigwa.
ngapi?
Game itaisha 3-1.
Real 3 sisi 1. Sawa. Ndo kwa maana inaitwa Champions League Arocho. Real miaka zote wakifika Champions League ni wabaya. Maybe watafika final lao na Arsenal na maybe watabeba. Lakini sisi tuko home, hata si pia tunaweza ni wafunga tatu. History kama unakumbuka Barcelona versus Paris, huko Paris ikiwapiga 4. Walienda huko ikachange wakapigwa 5-4. Kama walipiga tatu kati, hata sisi tuwapiga tatu. Man City 3-0. Na pia ikienda mbaya 4-1.
Man City 3-0 anasema Dennis Oliech. Tusonge mbele siku ya Wednesday ambapo mechi ni mbili ambazo tunaangazia kati ya mechi ambazo zinagaragazwa siku hiyo. Liverpool nyumbani dhidi ya Galatasaray. Galatasaray alijikamua na akafanya mambo yake nyumbani. Hii mechi ilikuwa na uzito mkubwa sana kwa na Galatasaray. Curtis.
Ilikuwa mechi nzito kwa sababu bado walikuwa wanasherehekea kuwa kwa mamake Osimhen alifariki kitambo, wakampatia ile nafasi ya kumuonesha wako pamoja naye kabla mechi ianze.
Na ikampa nguvu sana, ni mchezaji wao wanampenda. Wakapata kushinda, lakini kihistoria hatujawahi kuwafunga Galatasaray kwao. Historia inasema hivyo. Sasa wanakuja Anfield, wanapatana na mnyama tofauti. Hawa 3-1 wanakula. Leo nakwama na 3-1.
3-1 anasema Curtis wa Kije. Dennis?
Curtis niko na Curtis. Tuko nyuma yake kama watu wa City. Hatuwezi toka. Liverpool wako home ni wabaya. 3-0.
3-0 anasema Dennis Oliech.
Yep.
Na hatimaye mechi ya mwisho Barcelona yuko nyumbani dhidi ya Newcastle katika mechi nyingine ambayo inatazamiwa kuwa nzito. Dennis, mnyama yuko nyumbani.
Oh. Newcastle Yuere. Yuere huko ni kupigwa 4 taratibu, 4 ama 3.
4 ama 3.
Newcastle au ameenda home.
Curtis, unaona Newcastle ametembea?
Hewa ya Nou Camp ni tofauti.
Ndio hiyo.
Pale ni kuona vimulimuli. Nafasi yao ilikuwa pale wakiwa nyumbani Newcastle.
Wakashindwa.
Walifungua bao dakika ya mwisho baada ya kupeana penalti sekunde chache mechi ishe. Huku sasa mambo inakuwa tofauti. Hapo watakula kama 2 mtungi tu tuawache.
2 mtungi anasema Curtis katika mechi hiyo kule Barcelona. Na hatimaye tunatimia tamati ya show hii leo. Tunakushukuru tena sana wewe ambaye umeweza kutizama show, na nazidi kukumbusha wakati unapowekeza, ekeza kistaarabu. Anasema bet responsibly, manake Odibets tunakujali wewe.